Amen. Karibu mpendwa mtazamaji wangu. Uko ujumbe hapa ambao nimeupa kichwa kondoo na mbuzi. Ndani yake nilikuwa naangalia au najaribu kutafakari vile Yesu alikuwa anaufananisha, anatoa mifano juu ya ufalme wa mbinguni utakavyokuja, na juu ya hapo ananena mfano wa wanawali 10, kisha ananena juu ya tajiri aliyegawa talanta kwa wajakazi. Lakini mstari wa 31 sasa mbele pale anaeleza namna utakavyokuwa ujio wa mwana wa Mungu pamoja na malaika zake. Kisha atawakusanya mataifa na kuwabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kondoo atawaweka mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha atawaambia walio mkono wa kuume, yaani kondoo, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hapa mstari wa 35 anaendelea katika kitabu cha Mathayo kwamba kuna jambo limenishangaza hapa. Anasema si mimi tu limenishangaza, lakini limewashangaza hata kondoo wa Bwana. Ni jambo gani hili tena? Hebu tulione pale. Anasema Yesu anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Cha kustajabisha, hawa ambao wamepewa kuurithi ufalme nao wanashangaa, wanauliza swali, ni lini Bwana tulipokuona una njaa, kiu, mgeni, uchi, mgonjwa na mfungwa tukakujia? Sikiliza ufafanuzi wa Yesu Kristo. Anasema, kwa kadri mlivyowatendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hapo unajiuliza, ndugu za Yesu ni akina nani? Maana ingekuwa watu wote angesema watu, lakini anataja ndugu zake, tena wadogo hawa ni akina nani? Jibu lipo katika ile Mathayo 12 kuna mstari wa 50 pale. Anasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Wakati Yesu yuko ndani akifanya huduma, wanakuja ndugu zake nje, mama yake na baba yake, watu wanatoa taarifa kwamba wako nje. Ndipo Yesu anasema, ndugu yangu na umbu langu ni yule ambaye anayafanya mapenzi ya Baba yangu. Nirudi katika kujibu ushangao wa kondoo hawa, kuna kitu cha kujifunza. Moja, tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Ona ile Yohana 15. Yesu anajitaja kama mzabibu wa kweli na waamini kama matawi. Anasema tawi haliwezi kuzaa bila shina, hivyo lazima tukae ndani yake Yesu. Lakini anaongezea, ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Na kutoka hapa tunamuona Mtume Paulo anafundisha juu ya tunda la Roho Mtakatifu ambalo ndani ni kama nje limefunikwa kwa upendo, lakini kisha unaona nini ndani? Unaona upole, amani, uaminifu, utu wema, fadhili, kiasi, furaha, katika ile Galatia 5 mstari wa 22. Katika kuhitimisha hayo, hatuwezi kumpendeza Mungu kwa nguvu au kwa matendo yetu, bali kwa kukubali kukaa katika Yesu Kristo ambaye yeye halali usiku sisi tunapolala. Kwa hiyo tukiwa katika kulala, yeye anajua yote ambayo sisi tunayatenda au tumetaja au tumekusudia kuyatenda. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu, ni kuache na wewe uendelee kucomment hapo na kushare na kusubscribe na kutoa maoni yako, lakini kukumbushe kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, lakini yuko karibu kuja. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Amen.